Ulemavu si ugonjwa. Ulemavu si ugonjwa. Nilimsikia mwenyekiti anasema msituonee huruma, kwa sababu sisi ni sawasawa na binadamu wote, na hilo ni kweli. Ulemavu sio ugonjwa, na mimi naamini hakuna jambo ambalo mlemavu hawezi kulifanya. Kwa hiyo sisi sote tuko sawa, na sisi sote hapa katika ukumbi huu sote ni walemavu watarajiwa. Huwezi jua, hawezi kujua. Mimi natoa stori ndogo tu ya mwenyekiti ambaye Nasiria alinitambulisha hapa kama ni mama yake, na kweli mimi ni mama yangu na ni mtoto wa tano katika tumbo langu. Nasiria sikumzaa akiwa mlemavu wa masikio, nilimzaa akiwa mzima kabisa. Alipata tatizo la kuugua akiwa na umri wa miaka 5, na baada ya hapo ndio akapata ulemavu wa masikio. Kwa hiyo sisi sote nikisema kwamba ni walemavu watarajiwa, hilo tuwe tunalijua, na ndio maana tunavyotakiwa kwamba hawa ndugu zetu ambao wamepata ulemavu tuwapende, tuwalinde na kuwaheshimu kwa wakati wote. Na haijalishi kwamba labda mlemavu huyu ni wa aina gani, lazima tuwatendee haki. Tumethamini uwepo wa wanawake wenye ulemavu katika vyombo vya kutunga sheria. Na leo hapa ndani ya Baraza la Wawakilishi kule Zanzibar kuna walemavu ambao wanawakilisha walemavu wenzi wao katika vyombo vya kutunga sheria, na ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna wanawake walemavu ambao wanawakilisha walemavu wote wa Tanzania katika chombo kile cha kutunga sheria. Lakini pia kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais amewaamini walemavu hao, miongoni mwao amewapa nafasi ya kumsaidia katika wizara, na leo anafanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo ninaposema kwamba hichi chama ndicho chama pekee kinachojali, namaanisha kuna maneno mengi ambayo yanazungumzwa. Nataka nikwambieni, tieni pamba masikio, musiwasikilize. Hao ni wapotoshaji, kwa sababu hata katika vyama vyao wanapopewa nafasi, sijapata kuona mlemavu hata mmoja ambaye wamemchukua wakamuingiza katika nafasi zile katika vyombo vya kutunga sheria, zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Nani kama Chama cha Mapinduzi? Na serikali yetu hii imeingia mikataba mbalimbali ya kimataifa kwa ajili ya walemavu. Wizara hii, serikali pia imeunda wizara maalum ambayo inashughulika na watu wa makundi maalum, mkiwemo na watu wenye ulemavu. Hiyo ni tija kubwa kwa nchi yetu, lakini ni tija kubwa kwa watu wenye ulemavu. Na mimi najua mambo mengi ambayo serikali anataka kuyapitisha huwa wanawashirikisha makundi mbalimbali yakiwemo watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nyinyi ni watu ambao muhimu. Sitaki mujisikie kwamba sisi ni wanyonge. Chama chenu na serikali yenu inawathamini na kujua uwepo wenu kwamba nyinyi ni watu muhimu katika taifa letu. Na mimi niseme hongereni sana kwa jinsi mnavyojipigania na kujisimamia na kuona kwamba sisi pia ni wananchi wenye haki sawa katika taifa letu hili la Tanzania. Hongereni sana. Lakini pia niwashukuru na kuwapongeza marais wetu wote wawili katika kuelekeza ndani ya halmashauri zetu, wanaita wenyewe 442. Kuna huu mpango wa 442 ambao 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana, lakini 2% kwa watu wenye mahitaji maalumu mkiwemo na nyinyi walemavu. Mimi leo hapa nimekuwa shahidi tosha. Wakati nimefika nimeona wanawake hapa walemavu ambao wamefaidika na mikopo hiyo ili waweze kujisaidia kiuchumi. Kuna watu ambao wanadhani kwamba walemavu ni watu ombaomba. Nataka dhana hizo ziondoke. Walemavu si watu ombaomba. Unapowawezesha wanaweza kusimama kwa miguu yao, na wanaweza kusimamia familia zao, na wanaweza kuleta mabadiliko katika jamii zao, na wanaweza kuchangia pato kubwa katika taifa hili. Mimi niseme tuendelee kuwaenzi, kuwalinda na kuwawezesha ili waweze kusimama katika taifa hili wakiwa ni wananchi ambao wana haki stahili kama walivyo watu wengine. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kuwaomba jamii ile ambayo imezaa katika familia kupata watoto walemavu. Zamani kulikuwa na akili potofu, walikuwa wanasema ukizaa mtoto mlemavu unamkosi. Huko ni kumkosea Mungu. Huko ni kumkosea Mungu. Na wanafika hadi mpaka watu wenye ambao wanapata watoto wenye ulemavu wanawaficha kabisa. Na hapo zamani walikuwa mpaka wanawaua. Mimi nataka niseme kwamba watoto hawa tunapozaa watoto ambao wana ulemavu katika familia zetu, tumshukuruni sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu hafanyi jambo bila ya makusudi yake, na hafanyi jambo bila ya kujua kwamba hili ninalolifanya nimekusudia, kusudio langu ni hili, na kwa nini nikamweka huyu awe mlemavu. Ulemavu si laana. Tuendelee kuwapenda watoto wetu, tuendelee kuwatoa watoto wetu wapate haki za msingi kama zinavyoelekeza katika katiba yetu. Mimi nimefarijika kuona shule ya primary ya msingi ambayo inawatengeneza watoto. Nilikuwa namsikia mwalimu anasema amekuja hapa alikuwa hajui kuongea, lakini sasa hivi anajua kuongea, anajua kujisaidia mwenyewe, anajua kujiweka usafi mwenyewe. Na hayo ndiyo mambo ambayo yanatakiwa. Lakini pia tuendelee kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutujengea mashule yenye mabweni mazuri kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum wakiwemo na walemavu. Mimi mwenyewe katika ziara zangu nimepita mikoa kadhaa na wilaya nyingi pamoja na kata. Kila ninapopita nimezikuta shule zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Lakini pia nimepewa nafasi moja tu ya kutambulisha meza kuu. Mama yangu ambaye amenizaa kati ya wale watoto watano kwenye familia ya watoto sita, mimi ni mtoto wa tano kuzaliwa. Naamini umepambana mama yangu, umenifundisha vizuri toka nikiwa mdogo, Zanzibar, Tanzania, huku bara na sehemu zingine. Mama, Mungu akubariki, wewe ni jembe langu. Nakushukuru sana mama, sina cha kukulipa, Mungu atakulipa zaidi. Lakini pia Mungu awabariki viongozi wote wa mkoa wa Njombe, kamati yote tendaji. Mimi nimesimama tu hapa najisikia raha kwa kweli, mambo yameenda vizuri. Mheshimiwa Rais akiona jambo hili kwa kweli hata yeye atakuwa hana hofu kabisa na sisi watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mengi sina kwa kweli, kwa hiyo yanatosha, nimefurahi. Kwa hiyo awamu ya sita mambo yatakwenda vizuri sana. Mungu awabariki. Pamoja na kamati yote ya maandalizi, najisikia burudani, najisikia vizuri, nipo nyumbani, nipo Njombe, sina mashaka. Mkurugenzi na viongozi wote, sina mashaka na ninyi kwa kweli.
Shukuru, mmefanya kazi nzuri. Sina mengi ya kuzungumza, lakini pia nashukuru kwa salamu za SHIVYAWATA. Nafahamu watu wa SHIVYAWATA mna kilio, mambo mengi, lakini msiwe na shaka yataenda vizuri. Mwenyekiti wa SHIVYAWATA mkoa naamini yuko vizuri, ni kiongozi imara, anafanya kazi vizuri. Lakini pia nimejifunza kitu kwa walemavu kwamba sio watu wa kuonewa huruma, hapana. Sisi walemavu sio watu wa kuonewa huruma, sisi ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo pia ni kuthamini tu na kujali mchango. Oh, mimi mlemavu sijui nimefanya nini, hapana. Ni haki, kila mtu anaruhusiwa kupata haki. Mmenielewa vizuri viongozi na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nashukuru sana.